Julia na dada yake Joyce wanaenda kukusanya kuni. Nadhani nimemwona Joyce yule anataka kuwa rubani. Na sio tu anatafuta kuni kwa ajili ya wao kupika, lakini pia kuuza. Nilivyoongea na Julia, amuuliza huko porini kuna shida gani? Akaniambia tunafukuzwa na wachunga mbuzi. Ndio neno alilotumia. Sasa mimi sikuwa nimeelewa wanafukuzwa na wachunga mbuzi maana yake nini. Kumbe ni vijana ambao wanatafuta kuwabaka. Ya kuuliza. Kwa Julia katika kutafuta nishati ya kupikia, inawezekana kabisa future yake ya kutaka kuwa mwalimu ikagoma pale pale katika umri mdogo kutokana na mazingira hatarishi anayoishi nayo.
Gharama ambayo imenisikitisha zaidi ni hii ya maendeleo ya jamii, ambapo watoto wetu hawa waliosemwa hapa, Julia na mwenziwe, kwa sababu ya kazi za nyumbani wanashindwa kufanya mengine, wanashindwa kufanya maendeleo yao shuleni kwa sababu ya shughuli zilizowalazimu nyumbani. Bado ni watoto hao wenye hamu ya kuwa mapilot, wenye hamu ya kuwa vovote vile walivyokuwa wanataka, madaktari, walimu, wawe Samia, wawe vyovyote vile, lakini matamanio yao, utashi wao unakatwa na kitu kidogo, nishati ya kupikia. Ni lazima tuende na nishati safi ya kupikia kwa maendeleo ya nchi, kwa maendeleo ya jamii yetu, kukinga haki za wanawake.
Kisa mkasa hiki kinawahusu mabinti wawili wa familia moja, Julie na dada yake Joyce, wakiwakilisha wasichana wengi na wanawake wengi katika wilaya ya Gairo wanaokumbana na vitendo vya ukatili wa kijinsia, vipigo na ubakaji kutokana na matumizi ya kuni kwa ajili ya kupikia. Mabinti hawa Julie na Joyce ni watoto wa mzee Yohana Ngunei na mkewe Bi Esther Mafolwa, wakazi wa kijiji cha Kisitwi, kata ya Rubeho, wilaya ya Gairo, ambao hata hivyo wazazi wao walitengana kwa sababu mbalimbali za kifamilia. Julie na Joyce ni miongoni mwa mabinti wanaoishi katika mazingira hatarishi na wamekuwa wakikabiliana na changamoto mbalimbali za ukatili wa kijinsia ikiwepo vitishio vya ubakaji kutokana na kutumia nishati chafu ya kuni kwa ajili ya kupikia. Kwa sasa Joyce ni mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya sekondari Rubeho, wakati mdogo wake Julie yupo darasa la saba katika shule ya msingi Kisitwi. Hapa mama yao mzazi Bi Esther Mafolwa na mabinti hawa wanaeleza namna familia yao inavyokabiliana na hali ngumu ya kimaisha na kwamba ukosefu wa nishati safi ya kupikia katika familia hiyo unawalazimu kwenda porini kutafuta kuni kwa ajili ya kupikia.
Mimi Esther Mafolwa na watoto watano, ndiyo mwingine Fanuel Ngunei, mwingine Tanasio Ngunei, mwingine Joyce Ngunei na Julia Ngunei na George Ngunei. Julia ana miaka 15, Joyce ana miaka 16. Ndio hivyo tu mahangaiko, hata nani hii walisoma hivyo tu kuhangaika kuanzia shule ya msingi. Nikakate kuni mimi mzazi wao ndio niwanunulie sketi na shati na viatu ndio wasome. Wakaniita hata ofisini wakasema mnatakiwa mtoe chakula. Nikasema mimi mwenzangu, mimi sina hata uwezo. Nikashikwa na mgambo, lakini nikalalamika, nikasema jamani, ulisieni watu wote, mimi maisha ya kwangu ni magumu, ni magumu, lakini naendelea hivyo hivyo tu, watoto wasome shule. Wamekula hawajakula, ila ninataka tu watoto wangu wafanye nini, wale waende shuleni. Ndio hivyo mahangaiko. Natumiaga kuni.
Naitwa Joyce Yohana Ngunei, nasoma form 2 katika shule ya sekondari Rubeho. Tunatumia nishati ya kuni.
Kuni mnazitoa wapi?
Mlima mkubwa kule Maindaga.
Je, changamoto hii ya ukosefu wa nishati safi ya kupikia inawakumba familia hii ya Bi Esther Mafolwa pekee katika kijiji hiki cha Kisitwi?
Naitwa Cecilia Wilson Chisongera, naishi kijiji cha Kisitwi, kata ya Rubeho, wilaya ya Gairo. Ninatumia kuni, lakini kuni hizo zinazuiliwa, ila tunafanya kuziokota okota hivyo kwa ajili ya kutunza misitu.
Wanasema tutumie gesi, lakini gesi nayo gharama ni kubwa, tunashindwa kuipata.
Ni changamoto zipi zinazowapata mabinti hawa wawili Julieth na Joyce pamoja na wanawake wengine wengi katika kijiji hiki cha Kisitwi pindi wanapokuwa katika harakati za kutafuta nishati ya kuni kwa ajili ya kupikia?
Yaani ukiamka ukidamka saa 12 unarudi saa 7 na mnyama humo nani hii kwenye mlima, lakini unapita tu ili unahangaika na kuni. Wanaume wa kukamata wapo tu.
Kuna changamoto nyingi tunazokutana nazo kama watoto wa kike, ambayo ya kwanza vijana kama sisi saa nyingine wanataka kutubaka, na nyingine wanyama wakali wanatukimbiza. Kwa majina naitwa Julieth Yohana Ngunei, nakaa Kisitwi na nasoma shule ya msingi Kisitwi darasa la 7. Kuni tulikuwa tunaenda kukata mlima, tunakutana na wachungaji.
Kwanza ni mbali, halafu ukienda kule unaweza ukakata kuni ukakamatwa, na bado unapelekwa ofisini unalipa. Na huko inabidi muwe wawili watatu, kwa sababu wakati mwingine unaweza wakatokea wanyama wakakutishia, na wakati mwingine ukiwa peke yako, na kuna watu ambao wanaweza wakatishia kubaka. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo.
Katika kukabiliana na vitendo vya ubakaji na ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto wa kike na wanawake, wilaya ya Gairo imeanza kutekeleza kampeni ya kumtua mama kuni kichwani kwa kuzindua matumizi ya nishati safi, kampeni ambayo inalenga kuhakikisha wanawake wa vijijini wanapata fursa ya kutumia nishati safi ya kupikia kwa kuhamasisha wanawake kuondokana na matumizi ya kuni na kutumia mitungi ya gesi pamoja na majiko banifu.
Na hii hapa mpango wa gesi huu, jamani, gesi salama. Hivi vijijini huko kina mama wangapi wanaambiwa, wazee wetu wanaambiwa wachawi kwa sababu ya macho mekundu? Mzee kaumia, macho yameiva, macho mekundu kwa ajili ya kupikia kuni. Leo hii kuna mahali unakwenda kupata kuni? Ni jangwa tupu, miti imeadimika. Kwa hiyo ni lazima tuende kwenye hii mbadala wa gesi.
Na waathirika wakuu kama ambavyo waliotangulia wamesema, waathirika wakuu ni wakina mama.
Tuliwaeleza wanawake siku ya uzinduzi wa kampeni ya kumtua mama kuni kichwani, katika vikundi ambavyo tutavipa vipaumbele ni vikundi ambavyo vitakuwa na miradi ya masuala ya nishati safi ya kupikia. Tumeona majiko mengi yanatolewa, lakini tutapata changamoto wakati wa kujaza gesi kwenye majiko haya. Nategemea nitapata vikundi kutoka kwa wakina mama hawa hapa ambavyo mtakuwa na miradi, tuwakopeshe fedha mkaanzishe maduka ya gesi, ili wanaotaka kujaza gesi hata akiwa Nongwe basi apate urahisi wa kujaza gesi pale gesi yake itakapokuwa imeisha.
Kupitia kampeni hii, idadi ya kaya zinazotumia nishati safi imeongezeka kutoka 5% kwa mwaka 2021 hadi 11.7% kwa mwaka 2025, ambapo lengo ni kufikia 80% ya kaya zote ifikapo mwaka 2035.
Katika ajenda hii ya nishati safi ya kupikia, tunajisikia faraja kwamba wilaya yetu imeanza kupata mafanikio makubwa, ambapo mwaka 21 tulikuwa na wananchi chini ya 5% ambao walikuwa wanatumia nishati safi ya kupikia. Tumeweza kusambaza na kuuza majiko ya gesi kwa bei ya ruzuku yapatayo 3228, lakini majiko banifu yapatayo 700 yaliweza kutolewa bure kwa wananchi. Lakini kupitia mbunge wetu wa Gairo Mheshimiwa Shabiby aliweza kusambaza majiko 700 ya gesi bure kwa wananchi.
Lakini kupitia sasa nishati safi ambayo sasa tumeletewa na mama, sasa mimi namshukuru Mama Samia, ambao sasa naona kama yeye ndio mwenzetu aliyekuja na hiyo hali ya kusema kwamba kina mama sasa tuwatoe mzigo kichwani, waanze kutumia hiyo nishati safi. Mimi naipenda sana kwa sababu imenitoa, kwa sababu wakati unapopika saa nyingine mpaka na michozi na kuchuruzika, lakini sasa hivi nikipika hapa mimi ni raha.
Ladha ya chakula ni nzuri kwa sababu ninavyopika hivi hakuna aina ya moshi wowote unaotoka chini kuja juu kuchafua chakula changu. Maanake wakati mwingine kwenye kuni, tukipika kwenye kuni Tunatumia kuni za aina tofauti tofauti. Sasa unakuta ukianza kupika moshi unakuwa mwingi, alafu hata vyombo vyangu havichafuki.
Nashukuru sana haya majiko ya gesi, hakika yametusaidia pakubwa. Kwanza moja, kama mimi kijana nikitoka kwenye mishemishe zangu, nikija chakula napika kwa wakati. Hata asubuhi ninavyoamka na nikitaka kupika chai napika kwa wakati.
Kwa majina naitwa Tatu Rajabu Mkango, ni afisa ustawi wa jamii kiongozi kutoka halmashauri ya wilaya ya Gairo. Nipo hapa kwa ajili ya swala moja la kutoa shukrani ya dhati kwa serikali yetu awamu ya sita kwa ajili ya kutoa ruzuku ya mitungi kwa watoto wa kike pamoja na wamama. Kwa namna hiyo, kwa fursa hiyo imetusaidia halmashauri ya wilaya ya Gairo kupunguza vitendo vya ukatili ambavyo moja ya matukio ambayo tunapokea ofisini kwetu huwa yanasababishwa na watoto wa kike na wamama kwenda kutafuta kuni kwa ajili ya kupikia. Kwa fursa tuliyoipata ya mitungi ambayo iliyosambazwa na kukabidhiwa wamama, imesaidia kwa namna moja au nyingine kupunguza vitendo vya ukatili ambavyo wamama kwa namna moja au nyingine wanafanyiwa na wenza wao, kwamba mama akitoka kwenda kutafuta kuni anarudi amechelewa, na inakuwa chanzo cha ugomvi, baba anakuwa hamuelewi, mwisho wa siku anakutana na kipigo. Lakini pia kwa upande wa watoto wa kike, baadhi yao wengine wananusurika kubakwa, kulawitiwa kwa ajili ya kutoka kwenda kutafuta kuni. Kwa namna hiyo, kama kitengo cha ustawi wa jamii ambapo tumeweka mikakati mingi ya kupambana na kutokomeza vitendo vya ukatili, tunashukuru serikali yetu kwa namna moja au nyingine kutoa fursa hiyo mitungi ambayo imesaidia sasa kupunguza vitendo vya ukatili ambavyo vinatokea katika halmashauri yetu ya Gairo.
Gesi tunatumia, hata hizo ziliokuja tumetumia. Na nyingine imebakia kidogo. Imetusaidia tu vizuri. Ukichelewa kidogo mnani hauna kuni unapikia.
Napenda serikali iendelee kutusaidia kwa kutupa mitungi ya gesi kama ilivyotusaidia awali kwa kutupa mitungi ya gesi. Kwa hivi ninavyoongea sasa mitungi hiyo imeisha. Ninaomba tusaidie tena ili tusiweze kurudi porini tena kutafuta kuni.
Ila gesi ni ya maana sana, lakini sasa gharama kama sisi wanakijiji hatuwezi, labda watupunguzie angalau na sisi tutumie.
Kupitia mikopo ya 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri unaotolewa kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kikundi cha wanawake cha Upendo kilichopo kata ya Magoweko wilaya ya Gairo kimeona fursa kubwa ya kuwakomboa wanawake wenzao kuondokana na adha ya ukatili wa kijinsia, ubakaji pamoja na vipigo kutoka kwa wenza wao, kwani kimeamua kujikita katika mradi wa uuzaji na usambazaji wa mitungi ya gesi kwa gharama nafuu ili kuwawezesha wanawake wenzao kupata huduma hii muhimu.
Adha tulizokuwa tunapitia miaka ya nyuma, tunaenda maporini kutafuta kuni umbali mrefu na matatizo mbalimbali hususan ya kubakwa. Kwa hiyo tunategemea huu mradi utatutoa kutoka ile sehemu tulikuwa tumepata shida, na mama wengi sana wameathirika kupitia nishati mbaya tulikuwa tunapikia au nishati chafu.
Kutupatia mkopo wa milioni 15 ambao huo umetuwezesha kuweza kupata nishati safi na majiko ya kupikia. Nishati safi hii inatuwezesha wanawake hata kutumia muda wetu mfupi, tofauti na muda wa zamani. Tulikuwa tunatumia muda mrefu sana kwenda milimani kutafuta kuni, ambako huko kulikuwa na madhara ya wanawake kubakwa, pia kukimbizwa, vitu ambavyo tulifanyiwa wanawake visivyostahili.
Manake wamama tulikuwa tunapata shida sana. Ukitoka shambani lazima uokote kuni, huku mimba, huku mtoto mgongoni. Lakini sasa hivi kweli Mama Samia umetutoa katika hali ile ambayo ilikuwa kutumia ile nishati chafu. Lakini sasa hivi tunapata ukweli wa kutumia nishati hii. Kwa kweli tumepata fursa hii ya kuuza majiko. Tunauza majiko ya aina mbalimbali. Tunauza majiko ya kutumia nishati safi, tunauza gesi, Tunauza majiko ya kutumia hata oili. Oili ambayo unachukua bure kabisa. Ukiweka tu robo unaweza kupika makande, unampikia mume wako maji, unapika chakula.
Majina naitwa Anita Max Makota, ni mkuu wa divisheni ya maendeleo ya jamii katika halmashauri ya wilaya ya Gairo. Tunashukuru sana kwa namna ya kipekee kwa sababu hichi kikundi cha Upendo kimefanikiwa kupatiwa kiasi cha shilingi milioni 15. Na hii ni kutokana na mapato ya ndani ya halmashauri yetu ya Gairo. Ni kikundi ambacho kilifanya mchakato kwa kutumia kanuni zilizoboreshwa za mwaka 2024. Na lengo kubwa la kuwapatia mkopo hawa kina mama ni kundi ambalo kihistoria lilikuwa linapata changamoto mbalimbali, ukiangalia kuhusiana na swala zima la kukosa mitaji, kwa kukosa ajira, lakini vile vile walikuwa wanapitia changamoto nyingine za kuwa kwenye maeneo hatarishi katika shughuli zao. Hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, baada ya kuanzisha swala zima la nishati safi, hawa makina mama tumeweza kuwapatia mkopo huo kwa ajili ya uuzaji wa nishati tofauti, ikiwepo nishati ya kutumia oili chafu, ikiwepo nishati ya gesi, ikiwepo nishati ya mkaa mbadala. Na tunaamini kabisa kwa kupitia hii pesa ambayo wamepewa katika mkopo wataendeleza zaidi kunyanyua uchumi wao, lakini vile vile wataendelea kuboresha maisha yao na familia zao kwa jumla. Sio hivyo tu, tuna imani hata maisha ya watoto wao na kizazi chao kitakuwa kiko katika nafasi nzuri, na hii inatokana na kwamba uchumi wao utakuwa umenyanyuka.